Na viongozi wa muungano wa madaktari KMPDU hii leo wanakongamana mjini Eldoret kujadili kuhusu bima mpya ya afya ya SHIF. John Wanyama yuko Eldoret na katibu mkuu wa kitaifa wa muungano huo Daktari Davji Atela, na tunaungana naye kwa mengi zaidi.
Katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo, vile ulivyosema, madaktari wana kongamano lao hapa katika mji huu wa Eldoret. Wanazungumzia maswala ya umuhimu sana, maswala ya kiafya, na niko nao hapa na viongozi hawa KMPDU na katibu mkuu. Asante sana Daktari Davji Atela. Siku hii ya leo maswala ni yapi, tukiangalia maswala ya bima mpya ya afya ya SHIF?
Asante sana Wanyama. Tumekuwa na mkutano na madaktari kutoka kaunti ya Uasin Gishu, kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kutoka Moi Teaching and Referral Hospital na pia kutoka katika ile Moi University, kwa sababu hawa madaktari wote wamekuwa wakipata bima ya NHIF ile comprehensive, na ukiangalia kulikuwa na ile kipengele cha e-transition ya SHIF ambayo ilikuwa nasema kuanzia wakati ambao ilifanyiwa gazetting hakutakuwa na hiyo comprehensive package. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia ni hali ya madaktari au wafanyikazi wa afya au wafanyikazi wa umma itakuwa vipi baada ya koti kutoa ile order ambayo ilikuwa inasisitiza kutekelezwa kwa SHIF. Tukaona kuwa wengi wa madaktari kwa kweli watahangamika na itakuwa lazima watoe pesa katika mfuko wao. The out of pocket expenditure itaongezeka iwapo serikali haitawapatia ile tunaita comprehensive medical care. Na tutafika wakati ambao madaktari wenyewe hawatakuwa na uwezo wa kuafford ile services ambao wanapatiana. Na ni kwa sababu gani? Ukiangalia katika ile maktaba ambayo tulichukua na serikali mnamo mwaka wa 2011, tulikubaliana kuwa ile medical allowance ya 5,000 ambayo tunalipwa kila mwezi tuliachia serikali. Pia tulikuwa tunatoa ile 1700 ya NHIF. Na tunaona wakati wa SHIF itakuwa 17,000. Kwa hivyo kila mwezi daktari atakuwa analipa 20,000 katika SHIF. Mwaka mmoja atakuwa analipa shilingi 200,000, 200,000. Kwa hivyo inafaa wakuwe na ile health access bila kupatiwa vizuizo. Ndio maana tunasema ni haki ya daktari kama haki ya mwananchi kupata hiyo bima. Na sisi jinsi tunavyotoa pesa tunataka hiyo bima ikuwe pia ile ambayo inatosha. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho tunasema ni kuwa kunao makubaliano ambayo tumekuwa nazo katika kaunti tofauti tofauti ambayo tunaita ni CBA. Na tumekuwa na madaktari kutoka Uasin Gishu. Tukaonelea kuwa hiyo kaunti ya Uasin Gishu imepuzilia mbali kutekeleza CBA jinsi ambayo tunaona katika kaunti zingine. Kwa hivyo leo tumetoa ile notisi ya mgomo katika kaunti ya Uasin Gishu ya siku 21 ambapo madaktari wataenda mgomo ili tukuwe na madaktari wakiandikwa, tukuwe na hao ambao wamestagnate katika job group moja kwa muda mrefu wakuwe promoted, kwa sababu hii ndio kaunti peke yake ambao tuko na madaktari ambao wametimu sana, ma consultant wanalipwa kama trainees. Pia tuko na mkutano na county na MTRH na ni mambo kuhusu CBA. Tulikubaliana na MTRH, lakini SRC ilikataa maktaba yetu. Na pia tunataka kuzungumza tumalizie. Na kitu ambacho tumegundua kuwa kunao madaktari katika MTRH ambao wanalipwa, wako na kandarasi duni. Ndio maana tunataka hiyo pia tushughulikie. Na ile kitu ambayo pia tumezungumzia ambayo ni muhimu zaidi ni mambo ya ile eTIMS. Pia ni ile ya KRA ama ni taxes, ambapo kunao ile matakuo kuwa kabla ukiwa tu mwa patient lazima kitu cha kwanza u upload the invoice. Na tunapoona hapa jinsi madaktari wanafanya kazi yao, insurance companies wanawalipa baada ya miaka 2 au miaka 3. Kwa hivyo itakuwa vingumu zaidi kwa madaktari kufanya kazi, kuupload ile invoice na kutolipwa. Na kwa hivyo pia tunatoa onyo kwa zile insurance companies kama zile za Britam, kama zile za Medical Administrators Kenya Limited ambao iko na pesa za madaktari wajitayarishe kuzilipa. Ndio tunazungumzia leo.
Na mmeweza kuzungumzia pia kwamba kuna ukabila katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi. Kivipi? Tatizo pia ilikuwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ni nini?
Tunayozungumzia katika kaunti ya katika hospitali ya rufaa ya Moi ni zile kandarasi duni. Kunao madaktari ambao wamefanya kazi huku miaka 2 na wako katika zile tunaita contract. Ukiwa katika contract hauna uwezo wa kupata bima, hauna uwezo wa kupata loan katika banki, na pia huwezi enda kuendeleza masomo yako. Pia tumeona katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo walipunguza mshahara za madaktari maradufu. Kwa hivyo unaona wakati huo daktari anafanya kazi na mwenzake naye analipwa nusu ya mwenzake, ambapo tumekataa kabisa.
Naam, asante sana Mashirima, vile umeweza kusikia, hayo ni matatizo na ya vile ambao vikwazo wao wanasema kwamba lazima na sharti viweze kushughulikiwa, la sivyo kama kaunti ya Uasin Gishu sasa wametangaza mgomo ambao umeweka makataa ya siku 21 iwapo gavana Jonathan Bii hatakuwa ameshughulikia swala hili.
Ndio.